Alafu pia Mosiria, kwa internet watu wanakuona unafanya vitu mingi, but ni watu wangapi wanakuja kuuliza uko aje bro?
Hakuna mwenye ameniuliza. Wengi wananiambia tu chapa kazi, asante, unaendelea.
Hakuna mtu anakuja. Asante mheshimiwa.
Lakini sometimes kuna stress mzee.
Wewe mwenyewe uko na stress?
Unafika akili hata ifanyi.
Una deal aje na stress zako?
Stress zangu nachukua Bible, ndio maana niko na Bible kwa ofisi. Kwa wala mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nimetembelewa na huyu Gen Z. Amesema yeye anajilea na akili yake na watu wako na mental health problems, na ameleta suluhisho la kimazingira. Ukiangalia hii ni akili ambayo mtu imejaa miti ndani, inaonyesha miti ni maneno ya mazingira. Hebu tueleze, what are you doing?
Kwa hiyo ukiangalia kwa hii portrait inaonyesha kichwa. And hii kichwa tuko na the tree, a green tree. So the green tree ina symbolize positivity kwa mind. So 90% of wanaume tuko na depression. Hata wewe saizi Mosiria, si mambo na okay, kuna stress wa vijana hatuna kazi.
Hata uko na depression? Oh.
Alafu pia Mosiria, kwa internet watu wanakuona unafanya vitu mingi, but ni watu wangapi wanakuja kuuliza uko aje bro?
Hakuna mwenye ameniuliza. Wengi wananiambia tu chapa kazi, asante, unaendelea.
Hakuna mtu anakuja. Asante mheshimiwa.
Lakini sometimes kuna stress mzee.
Wewe mwenyewe uko na stress?
Unafika akili hata ifanyi.
Una deal aje na stress zako?
Stress zangu nachukua Bible, ndio maana niko na Bible kwa ofisi. Nachukua hii Bible nasoma, alafu ina relieve hizo stress. Mungu ananipea message kwamba kuwa na imani, ipo siku itajipa.
Okay. Apart from Bible, unatamani kuwa na brother. But unapata kama mimi niko na stress naogopa kuja kukuongelesha juu sijui utanijudge aje. So according to it tunataka ku create at least a community. Upate nikiwa na shida fulani naweza kuja kuambia Mosiria, niko hivi na hii, at least unipe masikio nisikize.
Na hivi. Oh, you want to create a network where people have problems can meet and share their problems.
Yeah. Yeah.
Ukishare na yako utapata yako ni ndogo kuliko yule jirani.
Unapata kuna mtu mwingine ako na big challenge.
So it's an online platform.
Ndio tunaanzia sasa. Yeah.
So watu wakitaka kukupata pia, wewe ni counselor, unaweza counsel mtu. Mwenye ako na depression, ako na stress, ama hata wewe uko na stress una
Yeah. Yeah. Ndio tunaanza, ndio tuna process, ndio tunaendelea. Yeah.
Mtu akitaka kuwapata na wapataje?
Maybe upige nini, utext, tuko na namba.
Namba ya simu 0795 92 58.
Yeah, 0795 92 58 73.
Rudia 07 95 92 58.
95 92 58 73.
Kwa hivyo ukiwa na depression, mazee piga hiyo namba, watakuguide. Wanataka ku create platform whereby mna come together, mna share problems.
Hata wale wanaweza kwenda support.
Secondly, wale mnataka kusupport hiyo program, hiyo ndio namba ya simu, watume kitu
Yeah, wanaweza tuma kitu si mbaya.
kusupport the program.
Yeah.
Na pia ni is a good forum because jamaa amesema badala yake idle, let him come up with an idea which will use to reach many young people, and even we have people not young and they're suffering from depression. Sometimes it's good to share out your problem. Na pia wakitaka kufollow, wanakufollow wapi?
TikTok najiita Eric. Yeah, Eric hivyo.
Na Facebook,
Facebook siko bado sijaingia Facebook.
hata Twitter hujaingia.
Twitter sijaingia bado.
Haujaingia na ile matusi inakuanga Twitter. Twitter inakuanga na matusi, ukiwa na roho ndogo unaweza toroka.
Yeah.
Mtu anaingia tu anaanza kusema Mosiria wewe ni umbwa. Na hata Mosiria unatusi ni umbwa umjui.
Okay, now niko na swali sasa. Una deal, unaona hiyo, unaona hata hiyo matusi ni kidogo, but hiyo matusi kidogo kuna vile ina hurt, si ndio?
Mimi ikikuja naichukulia positively.
Aha.
Akinitusi namwambia mazee thank you. Leta ingine kubwa. Unaona hata mtu akinidiscourage online. Wengine wanasema ati anafanya ni PR. Anamwambia oh ni PR. Nimepata huyo mtu anaenda haja kubwa pale, nimemkataza, nimemweka kwenye mtandao, wengine waone ni mbaya, hiyo ni PR. Sawa. Kila mtu ako kwenye mtandao ako kwa PR. Yaani you live with it. Unaona? Hata na appreciate, yani when you unajua ukiwa na maadui ama watu wanakutusi, hiyo inaonyesha kwamba unaishi wewe ni binadamu. Na ukikosa kutusiwa na praisiwa na kila mmoja, then you're not going anywhere. But you take it positively. Simuona hata Prezo alikuwa anaitwa sijui Kasongo, sijui nani. Lakini si alianza akaona yenyewe nikianza kujiwekea hii hasira ati wamenitusi nitakufa nayo. Si alianza kusema Kasongo, Kasongo, Si aliimba hiyo.
Yeah.
Na akai appreciate.
Yeah.
Si hata watu wamelani kuishi na yeye sasa na unajua watu wanachezanga na yeye ni majenzi. Au ni watoto wanacheza na baba yao. Watoto wakicheza na baba yao kuna shida. Si uliona wakati Mama Suluhu aliwaita mtiririko, president anasema watoto wangu tulia niko na nyinyi. Sawa.
Okay, tukimalizia pale kuna kijana anakuangalia, kuna mzee anakuangalia pale. Maybe ako na stress up. Nataka umpe tu advice tu moja tukimalizia.
Ile kitu nakwambia ni hii, young people out there, don't allow your stress to kill you. Kila mtu ako na stress, si yako tu.
Kama uko na shida, look for someone, talk to, share your problem. Na kama atakuanika huko nje, don't give up because that's part of life. Kuna watu wamepitia mingi kukuliko. Kuna watu wanaishi kwa street. Kuna jamaa alikuwa anaishi juu ya mti, maisha ilikuwa imefika mwisho. Kuna rasta alikuwa anaishi hapa, na wote nimecome through, nimewachangia life. Hata wewe kuna mtu ako mahali atakuja achange life yako na destiny yako. Don't give up. Na pia ikizidi sana, tafuta huyu msee. Si ndio?
Yeah.
Wakutafuta wapi?
Online unanipata ni Eric.
Na namba ya simu?
Nishapeana, nitafungua.
Ndio hiyo hiyo hiyo. Sasa ndugu, all the best.
Thank you.